Profesa Mwafwenga amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Septemba 19 wakati akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa figo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Profesa huyo aliyekuwa afisa usimamizi wa fedha mkuu wa daraja la kwanza wa kitengo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP, Profesa Handeni Mwafwenga amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Mwafwenga alikuwa na shahada 7, kati ya hizo moja ikiwa ni shahada ya awali BA, huku shahada za uzamili yani masters zikiwa 3, na kwa shahada za uzamivu PhD alikuwa nazo 3 pia. Imeelezwa kuwa Profesa Mwafwenga amefariki usiku wa kuamkia leo wakati akipatiwa matibabu ya figo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNHC jijini Dar es Salaam. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na familia yake kupitia kwa mdogo wake Innocent Mwafwenga. Ameeleza kuwa Profesa Handeni ambaye ni kaka yake alifariki majira ya saa 7 usiku. Nikinukuu maneno yake, jamaa anasema jana alikuwa amezidiwa ghafla na alipelekwa jengo la wagonjwa mahututi ICU, na tulipoenda asubuhi ya leo tumemkuta ameshafariki, amesema Innocent. Innocent amesema Profesa Mwafwenga kwa muda mrefu alikuwa anasumbuliwa na tatizo hilo japo haikufahamika, lakini baada ya kupima ikabainika kwamba ana changamoto ya figo. Mwanzoni alikuwa hajagundulika, alikuwa anaumwa lakini tulikuwa hatujui kama ni figo. Lakini baadaye baada ya kupima ikagundulika ana figo na alianza kudhoofika kwa kipindi kama cha mwaka mmoja hivi, amesema hivyo. Innocent amesema kwa kipindi cha nyuma muda mwingi alikuwa analalamika matatizo ya mgongo, lakini baada ya kuona tatizo hilo linazidi ndipo alipoenda hospitali na kubainika ana tatizo hilo. Hata hivyo, Wizara ya Fedha kupitia kwa Katibu Mkuu Daktari Natu Mwamba imetoa pole kwa watumishi, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu kwa msiba huo. Innocent ambaye amebainisha kuwa Profesa Mwafwenga aliyewahi kuwa kada wa chama cha CCM ameacha familia ya watu 5, mke na watoto 4. Watoto wake wote ni wakubwa, kuna ambao wameshamaliza elimu ngazi ya vyuo na kuna baadhi wapo kazini, amesema hivyo. Kuhusu msiba amesema unafanyika nyumbani kwake. Mabwepande, na kesho kutwa wataanza safari kuelekea Tukuyu mkoani Mbeya kwa maziko. Asante mtazamaji wa SangulacholemediaBrand. Mimi naitwa William Marushwa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.